Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Baba Levo yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Baba Levo bwana kuwa ameposti picha pamoja na video yake yeye pamoja na mwanamke wake wakiwa kitandani, huku mwanamke wake akiwa anamnyonyesha mtoto wake ambaye ni P. Sasa watu wengine bwana hawajapendezeshwa na ile video. Watu wanasema kwamba Baba Levo ni kama vile alipigwa ngumi na Harmonize akapoteza network kwenye ubongo. Wengine wanasema kwamba anajizalilisha, lakini pia anamzalilisha mama mtoto wake na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema shingo imepona au haki yako umeshaipata au mahakama bado haijaamua. Huyu akaja akasema kwamba bro, Baba Levo sio kila video ni ya kuposti, hii haijakaa sawa. Hapa followers wote wamemuona kwamba anavonyonyeshaga. Anasema kwamba hiyo kitu haijapenda ise. Hiyo kitu sijaipenda ise. Hadi Mwijaku aseme umuone kila ndage. Huyu akaja akasema kwamba huyu baba leo ashakuwa mpuuzi ise, lakini alikuwa anamaanisha labda Baba Levo ashakuwa mpuuzi ise, sio yule tuliomzoea. Anasema huyu uchao umeshamharibu. Akaja akasema we baba, ndo maana Harmonize alikuchapa kwa sababu kwamba sio akili yako wewe walai. Akaja akasema we chizi kweli yani, kwa sababu kwamba anasema kwamba tusikute na wewe ushang'ang'ania kunyonya ise, maana naona mtoto amekosa amani kabisa, kwa sababu kwamba connection ya Baba Levo hii tumeona titi la mke wake. Yakaja akasema kwamba that is too private to post. Yakaja akasema wacha kumsingizia. Yakaja akasema angalia usije ukatoa connection kaka. Yakaja akasema yani pua ya Baba Levo bwana unaweza kuzibia chemba ya maji taka Kariakoo. Yakaja akasema tena mtoto wa kiume hapo wa baba hatuelewage kabisa. Anasema kwamba nasie hatupendi kunyonyesha kwa sababu wa kiume wananyonya mpaka kizunguzungu. Huyu akaja akasema pia kwamba utakuja kuposti kitumbua wewe, kwa sababu kwamba naona kona ya nyonyo. Yakaja akasema pia kwamba hayo mapungufu ambayo yapo ndani ya familia sisi sio shida zetu bwana, kwa sababu kwamba mimi nahisi kwanza ungeanza kutetea ujinga then auje utetee pumzi ya mtoto, maana huo pua sijui maana gani hapa. By the way, watu wanasema hivyo kwa sababu Baba Levo kwenye caption alikuja na kuandika kwamba moja kati ya ugomvi mkubwa wa mimi na Mama P ni kunyonyesha mtoto. Yaani nimekuwa ni mtetezi wa haki za binadamu kwa kweli. Kwamba bwana Baba Levo aga anamsisitiza sana Mama P kumnyonyesha P. Kwa sababu kwamba kumbe kupiga kelele kote kwenda China sijui wapi kote huko waisee bado mshamba hivi pumbavu. Kwa hiyo hata hapo huoni kama unamzalilisha huyo dada na hiyo video. Yakaja akasema pia we ni mshamba kwa kweli, umetoka mkoa ndio maana ukawa chawa. Yakaja akasema kwamba hiyo pua si waifanyie mtungi tu wa gesi, sasa ya nini kusumbua kampuni. Yakaja akasema angalia alivyokuwa alipumbavu na posti video gani hii. Kwa sababu kwamba kuna hali ya hewa mtoto anakutana nayo hapo, ndio maana akatoa macho, maana hajui inatoka upande upi, kozi wote ametanua makwapa. Anasema jaribu kusikiliza harufu uone viungo gani vina. Yakaja akasema kwamba shingo vipi kaka? Kwa sababu kwamba shemeji haendi kliniki au vipi? Mtoto anyonyeshwi hivyo bwana, naweza kupaliwa, akae chini amnyonyeshe mtoto vizuri. Kula ni ibada, hapo mtoto anakula anatakiwa ashuke chini au akae kitandani ampakate mtoto vyema ndo amnyonyeshe. Yakaja akasema jamani, nyie maisha ya Instagram bwana, mimi naona ni ushamba wa mtandao, sijui ni ujinga. Unaposti vipi maziwa ya mama mtoto wako? Kwa nini kila kitu mkilete mtandaoni huko? Na anasema kwamba na huyo mama Ruby naye anajielewa kweli, nini faida yake? Ulimbukeni na umaarufu wa kijinga kuonesha. Anasema kwamba tuonesheni basi mnavyofanya mapenzi, stupid kabisa. Naona bwana hapo watu wamekelwa kweli kweli na hiyo issue. Kwa sababu kwamba huyu Baba Levo anatamani na yeye anyonye nini.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo, yaani hilo jana jike limekaa hapo linazalilishwa tulipo tu. Yakaja akasema we naye maybe hukujua ataposti. Huyu akaja akasema pia kwamba ukitaka ndoa ni uvumilivu. Nampongeza huyu dada atulie tu na huyu bwana wake ashamzoea, akiachana naye huko anakokwenda unajua atakwenda kukutana na nani? Anasema kwamba watu watamcheka, lakini yeye anajilelea wanaye na mume wake. Unazijua hasara za kuachana wewe. Unakuta mtu amekuachia watoto ulee mwenyewe, bora walie njaa wakiwa ndani kwake. Yakaja akasema wacha kuongea namna hiyo, amemzalilisha kitandani chao, mtoto ni wao, mke ni wake, mnapenda kukurupuka na bando zenu za 500. Yakaja akasema wacha tu ni comment kama sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba kama mjinga vile sasa unaposti hii posti wewe kama mtu mzima unaona kabisa ina maana. Anasema si unazeeka vibaya wewe na kichwa chako kama uvungu wa korodani. Leo mwingine pia akaja akasema kwamba bila msaada wa haraka wa saikolojia tunaenda kumpoteza kundini. Inaonekana ndo kwamba inaonekana ile ndoiga ya Harmonize ilimtikisa ubongo. Yakaja akasema pia kwamba hilo pua sasa mimi linanikela. Yakaja akasema jamani, usimfanyie hivyo, ndivyo alivyoumbwa. Kwa sababu kwamba pua ya mafua hiyo, wewe ukipata mafua unapata shida kupumua. Anasema pua zinaziba, lakini mwenzako hata azizibi, anapumua vizuri tu yani. Yakaja akasema mbele kwapa nyuma kwapa, mtoto atapumua kweli. Yakaja akasema pia kwamba ikifika zamu yako kunyonya pia tuchukulie video isiwe p tu. Anasema kwamba au nawe haki ya kunyonya unanyimwa.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.